Yesu asifiwe. Mimi naitwa Chemo Mutani na leo hii ningependa kuwaletea somo jipya ambalo litakwenda kwa mfululizo kwa siku kadhaa, lenye kichwa cha somo Injili ya Mafanikio au Injili ya Ustawi. Lengo la somo hili ni kuweka mambo sawa tu. Utakuwa umekwisha kusikia habari tofauti mbalimbali kuhusiana na Injili ya Mafanikio. Kuna Injili inayoitwa Injili ya Mafanikio, Injili ya afya, Injili ya mapesa pesa. Kuna watu ambao wamepewa majina kwamba wao ni watu wa Injili ya Mafanikio. Injili ya Mafanikio imekuwa ni injili ambayo inawavutia watu kwa sababu inaongelea mafanikio ya kimwili, yani mafanikio ya mtu akienda kwenye kusanyiko fulani, ama mafanikio ya mtu akifanya kitu fulani au akitoa pesa, akitoa kiasi fulani cha pesa, akitoa mali zake kama magari, majumba, akijitoa yeye mwenyewe, akijitoa kwa mtu maalum. Kwa hiyo wanaohubiri injili hiyo au wanaohubiri habari hizo husema kwamba mtu atakayetoa kiasi hicho cha fedha atapata kiasi fulani cha fedha. Kwa mfano, ukitoa labda shilingi milioni 1 unapata milioni 10 na kadhalika. Kwa kwenye nchi za magharibi kama Marekani, injili hii ilikuwa maarufu sana na ni maarufu sana. Kuna makanisa makubwa, kuna huduma kubwa ambazo misingi ya kujengwa kwao ni toa ili upate mafanikio. Toa hela upate mafanikio. Toa hela kwa mtumishi wa Mungu ili upate mafanikio. Kwa hiyo na wakati mwingine toa hela ili uombewe, toa hela ili ubarikiwe, toa hela ili upokee unabii. Hiyo imejitokeza sana kwa siku za hivi karibuni na siku za leo. Kwa hiyo kwa mfano kwa Tanzania tunao watu wengi sana ambao wanafundisha au wanahubiri namna hiyo ya mahubiri. Watakutolea unabii, watakutia moyo, watakuahidi kwamba utapata kitu fulani, utapata mafanikio fulani pale ambapo utakuwa umekubaliana nao na kile ambacho wanakisema. Lakini lengo zaidi la kufundisha fundisho hili, pamoja na kwamba nimeandika kitabu kinachoitwa Injili ya Ustawi, lengo la kufundisha ni kupita kule kule ambapo kitabu kimepita kwa mtu ambaye angependa kupokea mafundisho kwa namna ya kusikiliza. Na kwa sababu ya upana wa mada ya ustawi, mada halisi ya ustawi, kwa mimi nitatumia neno ustawi kama mafanikio, au wengine wanatumia neno mafanikio na ni maarufu zaidi Injili ya Mafanikio, lakini mimi nimeandika kitabu ambacho kina kichwa cha somo au kichwa cha kitabu kinaitwa Injili ya Ustawi. Kwa hiyo badala ya mafanikio, tutajifunza kwa mwelekeo zaidi ulio sahihi wa kibiblia wa ustawi. Kimsingi Injili ni habari njema ya furaha kuu kwa watu wote walioko juu ya nchi. Ukisoma hiyo katika Luka sura ya 2 mstari wa 10 utakutana na maelezo hayo. Habari njema maana yake Ni habari zinazotia moyo, ni habari zinazohamasisha, ni habari nzuri, ni habari zinazompa mtu kibali, ni habari ambazo hazikuwepo hapo kabla. Kwa hakika neno Injili ni neno ambalo limetumika kwa uchache sana katika historia kabla ya kuingia kwenye Biblia. Nimesikia watu wakisema kwamba neno hili limetumika mara mbili tu katika historia yote ya fasihi ambayo ilikuwepo kabla ya Biblia. Baada ya hapo ndo limetumika kwenye Biblia likiashiria kwamba habari hizi ni habari njema kiasi kwamba ni ngumu kabisa kuziamini. Kwa ni habari njema mno, si kawaida ya habari za ulimwengu. Kama unaweza kukubaliana na mimi, mara nyingi katika ulimwengu ukitaka kupata habari, na siku hizi kuna mvuto mkubwa sana wa kupata habari, habari nyingi utakazozipata huwa ni habari mbaya. Habari zinazouza magazeti, zinazouzwa kwenye mitandao ya jamii hivi sasa ni habari mbaya. Habari njema ni za nadra sana. Ni za nadra sana kwa sababu hazina, labda niseme kwa namna ya huko kidunia sasa, na habari njema hazina mvuto, lakini nataka kukuthibitishia kwamba habari njema hii ambayo ninakwenda kuifundisha hapa ni habari yenye mvuto. Ni kwamba tu haijapata nafasi, watu hawajaipa nafasi kwenye maisha yao. Na ndio maana lengo langu hasa ni kuifundisha habari hii njema mpaka ipate nafasi kwenye mioyo ya watu. Kwa lakini nilikuwa nikielezea kwamba katika ulimwengu habari ambazo zina mvuto sana ni habari mbaya. We nenda tu kwenye magazeti, vichwa vya habari vya magazeti vingi sana huongelea habari za ajali, habari mbaya tu, habari za vifo, habari mbaya mbaya za vita, ndizo ambazo zinavutia masikioni mwa watu. Lakini ukienda kwenye mitandao ya jamii ni habari mbaya tu ambazo zinavutia. Habari njema ni nadra sana. Kwa maana hiyo nimeona ni vizuri kabisa tukajifunza sasa habari njema inayohusiana na ustawi wa mtu, ili yeyote yule atakayekuwa tayari kuisikia hiyo habari njema na kuiruhusu ifanye kazi kwenye maisha yake, basi ifanye kazi. Okay. Kwa hiyo dunia na mifumo ya anguko imepoa kabisa. Dunia ni dunia iliyoanguka, yani ulimwengu huu ni ulimwengu ulioanguka. Kwa hiyo mifumo yake yote ni mifumo iliyopoa, ni mifumo ambayo inahitaji kuchangamshwa, ni mifumo iliyopinda pinda. Unaona? Kwa hiyo inahitaji kuwe na habari za kuichangamsha. Unakuta bila, yani habari ni kama zinampa mtu sababu ya fahari, sababu ya kuenenda siku kadhaa zaidi. Nitasoma kifungu cha Wakorinto wa pili sura ya 11 mstari wa 3 ambacho nitakiunganisha na kifungu kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 3 ambacho kinaongelea ahadi ambayo Ibilisi alimpatia mwanamke na kupindisha akili yake, yani kuiharibu akili yake. Kwa hiyo hapa tutaona kuna habari ambayo inaharibu akili ya mtu ambayo tutakwenda kuikuta kule kwenye kitabu cha Mwanzo. Kwa hiyo Wakorinto wa pili sura ya 11 mstari wa 3 inasema, lakini nachelea kama yule nyoka alivyomdanganya Hawa kwa hila yake, asije akawaharibu fikra zenu, mkauacha unyofu na usafi wa Kristo. Kwa hiyo katika fungu hili neno unyofu lina Unyoofu na usafi linatafsiriwa kwa maana ya urahisi au umoja kwa moja. Kwa hiyo Injili ya Kristo, Injili ya Kristo au Kristo mwenyewe, Injili ya Kristo inamwongelea Kristo, inawaelekeza watu kwa Kristo. Kristo mwenyewe yuko moja kwa moja, yani amenyooka, hajapindapinda. Kwa katika Kristo hakuna kupindapinda, ni unyoofu tu, ni habari njema. Sasa shida inakuja, maana nataka kukuunganishia kifungu hiki na kile kifungu cha kilichopo kwenye Mwanzo pale, Mwanzo sura ya 3. Kifungu hiki kinaelezea moja kwa moja nini kilichopo kwenye Mwanzo pale sura ya 3. Mwanzo sura ya 3. Na nitaelezea tu kuanzia mstari wa kwanza. Tasoma kidogo habari kwa urefu kidogo ili niweze kukuwekea muktadha wa kile ambacho nakitamani sana ukipate hapa. Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustanini twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiaguse, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Tuishie hapo kwa mstari wa 5. Mkijua mema na mabaya. Kwa hiyo nyoka hapa alikuwa ameingiwa na roho ya shetani, roho ya Ibilisi. Maneno yote shetani na Ibilisi yana maana moja, yana maana yule muovu, yule muongo. Lakini huyu roho aliyoingia kwa nyoka hapo kabla alikuwa anaitwa Lucifer. Na kawaida hizi au roho tu, yani malaika hawana kikao hapa duniani, hawana nafasi hapa duniani. Wao nafasi yao iko mbinguni, wao fungu lao liko mbinguni. Kwa hiyo hawana nafasi hapa duniani. Kwa hiyo asingeweza kufanya mawasiliano na Hawa na Adam bila ya kutumia umbo la mwili. Kwa hiyo ndo akatumia nyoka huyo Lucifer. Kwa hiyo anachokisema hapa Lucifer, ameleta wazo jipya la utambulisho wa mtu. Ameleta habari mpya. Habari hii lengo lake ilikuwa ni kuharibu akili za Hawa. Unifuate kwa utaratibu. Yaani siku hizi lengo kubwa sana la maarifa unayoyapokea huwa ni kukuharibia akili. Maarifa yako mengi kweli kweli. Utapata maarifa mengi sana, yamezagaa maarifa yako mengi. Pengine hujui maana ya maarifa. Maarifa maanake ni kupokea taarifa ambazo zitakufanya uchukue hatua, ufanye maamuzi fulani, zitakufanya uwe vile zile taarifa zinavyotaka uwe. Kwa hiyo maarifa aliyokuwa nayo nyoka hapa aliyokuwa akimletea Hawa, anasema mtafumbuliwa macho nanyi mtakuwa kama Mungu. Huko kuwa kama Mungu kukoje? Mkijua mema na mabaya. Nataka ku unpack hapa kitu ambacho nyoka alikuwa anakifanya kwa makusudi, kumwibia tu Hawa. Tukumbuke kwamba katika Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26, 27 na 28, Mungu anatangaza kumfanya mtu kwa sura na mfano wake. Yaani kumfanya mtu anayefanana na Mungu. Mungu alimuumba mtu mwenye kufanana na Mungu. Nataka isikuache hiki point hapa kwamba mtu tayari alikuwa amekwisha kuumbwa akifanana na Mungu. Mungu ndiyo aliye, yani msingi wa uumbaji wa mtu, msingi wa Mungu kumuumba mtu ni kufanana na yeye. Kwa hiyo kulikuwa na msingi wa uumbaji wa Mungu, ni ufananio wa yule mtu anayemuumba na Mungu. Kwa hiyo mtu aliyeumbwa na Mungu alikuwa tayari anafanana na Mungu. Nyoka hapa anakuja na kuanza kumwambia Hawa kwamba, yani alikuwa anamwelekeza Hawa kufikiria kwamba kumbe yeye hafanani na Mungu. Alikuwa anamwelekeza Hawa kuanza kufikiria kwamba kumbe Mungu kuna kitu amewaficha, amemficha yeye na Adam. Kuna kitu kizuri ambacho Mungu anacho, amemficha Hawa, amemficha na Adam. Kwa hiyo nyoka hapa anamwelekeza, anaielekeza akili ya Hawa ianze kumfikiria Mungu kwamba Mungu sio Mungu mzuri. Huyu Mungu hana mapenzi mema na mtu, kwa sababu kamficha mtu kitu kizuri. Umeona? Ngoja nitoe mfano mmoja, mifano kama miwili hapa. Nilikuwa nikisoma kwenye mtandao siku moja habari, nikakuta kuna habari ya mtu mmoja kule Uingereza, mtoto mmoja kule Uingereza amejitambulisha kwamba yeye ni paka. Yaani amewaambia wenzake kwamba yeye jinsia yake ni paka, maana kuna jinsia nyingi, hakuna jinsia mbili tu za me na ke, hakuna jinsia nyingine ya paka. Wale watoto wengine wakamwambia hapana, wewe sasa utakuwa umechanganyikiwa, yani akili yako haijakaa vizuri. Hakuna jinsia ya paka, mbona paka ni namna nyingine kabisa ya kiumbe? Mwalimu wao akasikia, akawasikia wale watoto wakimrekebisha akili ya yule mtoto ambaye akili zake zilikuwa zimepotoka. Mwalimu akaanza kuwagombeza wale watoto wengine na akasema, nyinyi hamwezi kumwambia hivyo mwenzenu, hamjui kama mnamkwaza, mnamuudhi yeye. Nyinyi msing'ang'anie kwamba kuna jinsia mbili tu, jinsia ziko nyingi, ni pamoja na jinsia ya paka. Hebu angalia jinsi akili za huyu mtoto zilivyoharibiwa. Yaani amepewa taarifa nyingine zenye lengo la kumwelekeza kuharibikiwa. Kwa hiyo akiwa na jinsia inayoitwa paka, hatari sana. Yaani ibilisi saizi haogopi kabisa, anafanya vitu vya kipumbavu kabisa. Yaani ni upumbavu usio kifani kwa mtu kufika kiwango cha kujiona, kujifananisha, kujitambua kama paka. Lakini alianza kidogo kidogo. Alianza hapa na Hawa, akasema kwamba wewe sasa Hawa na mmeo Adam mnatakiwa kujitambua kwa vile vitu mtakavyovijua, kwa maarifa mtakayoyapata, kwa ujuzi wa mema na mabaya. Nataka nikuwekee vizuri maana ya hicho kipengele nilichokisema, maana ya mema na mabaya, yani ujuzi wa mema na mabaya. Alikuwa anamaanisha, na ndivyo ambavyo siku hizi wameifanya, kwamba ni ujuzi wa mambo mabaya ambayo ni cool, yani ni mema. Yani ujuzi wa kusema kwamba mambo mabaya ni mema. Sio ujuzi tu wa mema na mabaya, yani kwamba yale mabaya ni mema tu. Ndio ujuzi huo ambao nyoka alikuwa anamtambulisha Hawa. Na ukifuatilia vizuri msingi wa lile neno ujuzi, manake ni kufanyika, ni kuungana, Na lile jambo na yale maarifa utakayoyapokea, kufanyika yale maarifa utakayoyapokea. Kwa hiyo nyoka hapa alikuwa anamwambia Hawa kwamba yeye aungane, ajitambue kama kwa kutumia maarifa alionayo. Nataka nikuulize swali kidogo hapa. Je, unajitambuaje? Watu wengi sana wanajitambua kwa maarifa walionayo. Nafikiri nilishaeleza sana jinsi watu walivyopotoleshwa tambulisho zao mpaka wanajitambua sasa kupitia vitu wanavyovifanya na vitu wanavyovijua. Watu wanajitambua kwamba wao ni dokta, profesa, na hiyo ni imekuwa muhimu sana kwa watu, lakini ni upotofu tu wa utambulisho. Yaani utambulisho wako hauendani na cheo au wadhifa ulionao. Utambulisho wako ni wa kipekee. Utambulisho wako ni wa vile wewe ulivyo. Niliona nisiache kuelezea kwa kina hiki kitu kwa sababu ni kitu cha muhimu sana kwenye maisha ya kila mtu. Mtu asiyejitambua kwa namna iliyo sahihi, mtu huyo hawezi kuwa na ustawi, hawezi kufanikiwa, kwa sababu mafanikio yake yatakuwa yameshikamana na utambulisho wake na jinsi anavyojitambua. Kwa sababu ninaongelea Injili hapa hii au habari njema hapa, huu ndio msingi wa habari yoyote njema, ni jinsi unavyojitambua. Kwa hiyo tukirudi kwenye Mwanzo sura ya hapa, tumeelezea utambulisho ambao nyoka alimletea mtu, yaani akamtoa, akamwelekeza, akamtoa kwenye utambulisho wake halisi, akamwelekeza kwenye utambulisho mwingine, na mtu akakubaliana na utambulisho mwingine aliopewa na nyoka. Kwa hiyo alivyokubaliana na nyoka, alivyokubaliana na Ibilisi, ule utambulisho ukawa ni yeye, akawa sasa anaishi kwa kutegemea maarifa. Utakuwa unafahamu baadhi hata ya methali. Kuna methali sijui au ni msemo wa Kiingereza wanasema maarifa ni nguvu, knowledge is power. Ukiwa na maarifa unakuwa na nguvu. Na ukiangalia katika ulimwengu huu, ukiwa na maarifa, yani ukifahamu vitu fulani kuliko wengine wanavyofahamu, unakuwa na umiliki, yani unadhibiti, unamiliki, unatawala, unakuwa mtawala wa wale wengine wasiofahamu. Hiyo ni nadharia ya ulimwengu ulioanguka. Kwa hiyo katika ulimwengu huu ulioanguka, watu hujitambua kwa maarifa waliokuwa nayo. Lakini ngoja nikuonyeshe Mungu alivyotaka, Mungu alivyo yeye mwenyewe na alivyowatambua watu wake. Hiki ni kitu ambacho huwa nakirudia mara nyingi sana kwa sababu najua ni kitu cha msingi, na mtu asipokifahamu hiki kitu ni kitu ambacho kitapita, si kitu cha kawaida. Kwa mtu anavyosikia mara kadhaa na kadhaa na kadhaa, anapata fursa ya kukidaka na kukifanya kuwa cha kwake. Mwanzo 1:26 mpaka 28 anasema, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa nchi na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Nafikiri niishie hapo, nisiende 27 na 28. Ile 26 pale Mungu anamfanya mtu kwa mfano wake. Mungu anatuonyesha mfano wake ukoje na sura yake ikoje. Sura ya Mungu ni kutawala. Sura ya Mungu ni kutawala. Mungu ni mtawala. Mungu anatawala, anamiliki, anatawala. Ndio sura na mfano wa Mungu. Kwa hiyo mwanzo Mungu alivyomuumba huyu mtu, sura na mfano aliyempa ambao unafanana na yeye mwenyewe ni ule wa kutawala na kumiliki. Anasema tawala samaki wa baharini, tawala ndege wa angani na wanyama wa nchi na wanyama, tawala nchi yote pia, tawala na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Huo ndio wewe ndio huyo mtawala. Huo ndio utambulisho wako. Kwa hiyo kutawala ni wewe hapo. Wewe ni mtawala. Ukisoma katika Isaya sura ya 7 nafikiri, nitahakiki hapo baadaye. Nataka kuelezea tu unabii wa ujio wa Yesu Kristo. Kuna mahali wanasema kwamba huyu atakayezaliwa atazaliwa na bikira, bikira atazaa mwana naye atamwita jina lake Imanueli. Wakaeleza maana ya jina la huyu Imanueli, akasema, akataja sifa zake. Moja ya sifa alizozitaja ni kwamba na serikali yake itakuwa mabegani mwake. Sasa kwa Kiswahili wametafsiri kwamba na uweza wa kifalme utakuwa mabegani mwake. Kwa nini? Kwa sababu Yesu amekuja akiwa na sura na mfano wa Mungu wa mtawala. Ndio sura na mfano wa Mungu. Kwa hiyo katika kujaribu kulitambulisha hili somo siku ya leo, nimetumia muda mwingi kujaribu kuelezea habari njema jinsi ilivyo. Habari njema manake ni njema sana. Nimekwenda kule kueleza habari mbaya, yaani mbadala wa habari njema ni ile wingi wa maarifa ambayo mtu anayapokea. Habari njema ni utambulisho wa mtu mwenyewe. Habari njema ni ile habari kwamba Mungu amemkubali mtu. Amemkubali mtu kwa sababu yake yeye Mungu, sio kwa sababu ya yule mtu. Ujue, lakini ujue sana na usisahau kwamba hii habari njema, ule utambulisho wako, ninaongelea injili ya mafanikio, injili ya ustawi. Yaani injili ni habari njema ya ustawi wako, inashindana au inapigwa vita, inashindana sana na habari na maarifa mengi ambayo huwa yanatoka kwa Lucifer, kwa yule adui, yule mwovu. Kwa hiyo kitu ambacho kimewekwa ili kuweza kukubabaisha usishikamane na habari njema na habari ya Mungu ni maarifa mengi. Maana watu kwa maarifa mengi wamepotoka. Watu wameyapindisha pindisha hayo maarifa mpaka hayawezi, yamekuwa magumu. Watu wengi pia hata wanaohubiri neno, wanasema wanahubiri Injili, wameifanya Injili kuwa ni fumbo, ni kitu ambacho huwezi kukipata kwa urahisi. Lakini neno la Mungu linatuonyesha hapa kwamba Kristo ni rahisi sana. Kristo ni wa moja kwa moja. Kristo ni mnyoofu, amenyooka, ni rahisi sana kuweza Kristo. Ni rahisi sana kumpokea Yesu Kristo. Ni rahisi sana kubeba ile utambulisho wa Yesu Kristo. Mafundisho mengi yamekuwa yakiwapotosha watu. Mbinu nyingi ambazo wameziweka za kuweza kupokea au kufanikiwa. Mbinu za matoleo, mafungu ya kumi, malimbuko, matoleo ya kumtegemeza mtumishi, mbinu za kufunga, mbinu za maombi, kukesha, mbinu za kujikana, mbinu za kutojifungamanisha na wasioamini na kadhalika. Ni mbinu. Siku moja nilimwona mtu mmoja akiomba, akaanza maombi yake kwa kuyataja mambo mengi, akasema hayo mambo mengi aliyoyataja hayana uhusiano na yeye, sio yeye aliyoyafanya. Amezitaja, anasema ni dhambi hizo, amezitaja hizo dhambi nyingi, akazisema hizi ni dhambi, nazichukua mimi hizi dhambi nazileta kwako, wewe nitazame mimi kama ndio niliyotenda zile dhambi, anamwambia Mungu. Ni ujanja tu ameutengeneza hapo wa kujaribu kumrubuni Mungu, yani kwamba Mungu yeye hajui wale watu wengine waliotenda dhambi. Kwa hiyo yule mtu alikuwa anatubu kwa ajili ya watu wengine, anawatubia watu wengine. Kwa hiyo anazichukua zile dhambi za watu wengine, anatubu badala yao. Anasema mimi ndo nimekosea, sisi ndo tumekosea, tuangalie sisi Baba. Ni mbinu hiyo ya kumshawishi Mungu. Lakini nilivyotafakari nikaona kwamba ile mbinu ilikuwa sio sawa, kwa sababu Yesu peke yake ndio aliweza kuichukua dhambi ya ulimwengu. Ni Yesu peke yake na itabakia kuwa hivyo. Hakuna mtu mwingine mwenye uwezo wa kuichukua dhambi ya ulimwengu. Kwa hiyo unaweza kuniuliza sasa, unasemaje hapo mwalimu? Je, tusiwaombee toba watu wengine? Hatuwezi kuwaombea toba watoto wetu? Hatuwezi kuwaombea toba wale wenza wetu ambao hawajaokoka ili waokoke? Kuwaombea toba, kuwaondolea dhambi au kuzichukua dhambi zao ili Mungu aziondoe ni nadharia mpya. Mimi naona kama haikubaliani na neno la Mungu. Nachoweza kusema labda kwa habari ya kuwaombea wengine wasiojitambua, wenye kutenda makosa pasipo kujitambua, unaweza kuwaombea madhara ya makosa yao yasiwapate. Ukisoma katika Biblia ya tafsiri ya King James imetaja mstari mmoja, sitoweza kuutaja sasa ukumbuki, ila anasema pale Yesu alipokuwa akiongea na mitume wake aliwaambia, wowote mtakao waondolea dhambi watakuwa wameondolewa, na wowote mtakao wafungia dhambi watakuwa wamefungiwa. Sasa tafsiri nyingi sana za huo mstari zipo. Kuna tafsiri nyingine zinasema ni aliwaambia mitume, ambao watu wengine wameitafsiri kwamba mitume ni wahudumu kanisani. Kwa hiyo sitataja majina yao ili okay, ngoja nitaje labda wachungaji, wainjilisti, mitume, manabii, wa mapadre, hususan mapadre, kwamba wao ndio waliopewa ule uwezo ni mapadre. Hiyo ni nadharia tu ambayo haiko kibiblia. Mimi ninachokubaliana nacho ni kwamba amri ile Yesu aliitoa kwa watu wote. Sasa nieleza ukweli wa ile amri kwamba hakuna mtu anaweza kumuondolea dhambi mtu mwingine, isipokuwa tafsiri sahihi zaidi ya mstari huo ni kwamba wale ambao mtawaondolea madhara ya dhambi watakazozitenda yasiwapate, watakuwa wameondolewa. Ukisoma kwa Kiingereza anasema whosoever you remit sins, yani unaondoa dhambi zao. Unaondoa madhara, sio dhambi, unaondoa madhara ya dhambi zao, kwa sababu Aliyeichukua dhambi ya ulimwengu na mwenye qualification za kuondoa dhambi ya ulimwengu ni mmoja tu, na alikwisha ondoa hiyo dhambi. Kwa sasa hivi mtu akifanya matendo ya dhambi anajifungulia mlango kwa madhara yanayotokana na yale matendo aliyoyafanya. Sasa ili inawezekana anafanya yale matendo ya dhambi kwa upumbavu, yani bila kujua, kwa sababu ni mchanga, kwa sababu hajapata ufunuo, kwa sababu hajakuwa. Kwa hiyo la kumwombea huyo mtu ni kwamba, Baba, hili lisimdhuru huyu. Haya masigara anayovuta naomba asipate madhara yake, kwa sababu unajua madhara ya kuvuta sigara, mapafu yanaharibika. Kwa hiyo unaweza ukamwombea yule mvuta sigara mapafu yasiharibike mpaka hapo atakapoijua kweli. Mwingine ni mlevi wa pombe, mwingine ni mlevi wa madawa ya kulevya, mwingine ana tabia za kidunia, za usengenyaji, za kusikiliza mambo ya duniani huko ambayo hayana faida, anayapenda hayo. Unamwombea, unamuondolea madhara ya mambo hayo. Inawezekana anasikiliza habari mbaya ambazo zinaweza zikamfanya akachanganyikiwa na akapoteza mwelekeo, akapoteza imani. Unaomba kwamba madhara ya vile anavyovisikiliza yasimpate. Lakini akizidi sana, akikazana sana huko, akiyafurahia yale mambo anayoyafanya, pia unaweza kuomba kwamba yampate madhara ili ajifunze, aache vile vitu alivyokuwa anavifanya. Kama Mtume Paulo alivyokuwa akiwaeleza Wakorinto kwenye sura Wakorinto wa kwanza sura ya 3, sura ya 4 na ya 5, ni sura ya 4 na ya 5, nafikiri ni ya 3, ya 4 na ya 5, ambapo alikuwa akielezea kuna mtu mmoja alikuwa ametenda dhambi, alikuwa ametembea na mama yake wa kambo. Kwa hiyo Mtume Paulo alikuwa anawagombeza Wakorinto kwamba huyo mtu mlitakiwa mtoe, mumwachie shetani huyo mtu ili afundishwe, mwili wake ule uadhibiwe, ili aweze kutubu, apate nafasi tena ya kutubu. Kwa hiyo kumbe kuna wakati mwingine mtu mnaruhusu wale wa kanisa au watu wawili watatu, kanisa ni wawili watatu wanapokusanyika pamoja, mnaweza kuruhusu mtu fulani madhara ya vile anavyovifanya yampate, ajifunze, aache, ili atakapopata yale madhara ataona, sina amani, nina matatizo haya, ili angalau aanze kunyenyekea na kuyaacha yale mambo aliyokuwa akiyafurahia. Kwa hivyo unaweza kweli kuomba kwa ajili ya mwingine, sio kuomba kwa ajili ya kuchukua dhambi za mtu. Hiyo mi sikubaliani nayo. Lakini labda wewe mwenzangu unaweza ukawa na mtazamo na uthibitisho wa kibiblia wa Agano Jipya wa kupingana labda na hicho ninachokisema. Kwenye Agano Jipya hakuna mtu anayeweza kumuondolea dhambi mwingine isipokuwa Yesu tu peke yake. Kwenye Agano la Kale makuhani walikuwa na kazi ya kuwafunikia, kuzifunika dhambi za watu, na walikuwa hawana uwezo wa kuziondoa dhambi za watu, walikuwa hawana uwezo wa kuzitubu zile dhambi za watu. Dhambi zilikuwa zikitendwa zinafunikwa kwa kuchinja ng'ombe, kuchinja kondoo, kuchinja njiwa. Ile damu ikimwagika inakuwa ni mbadala wa mshahara wa dhambi ya yule mtu. Kwa hiyo maisha ya yule njiwa anapewa mtu sasa. Maisha ya yule ng'ombe anapewa mtu, kwa sababu ng'ombe yule kafa ili mtu aishi. Hii ndio maana ya mshahara wa dhambi ni mauti. Ndio maana yake. Amen. Okay, kwa hiyo kusudi la kufundisha katika mfululizo huu ni tupate maarifa ya ukweli au mambo usiyoyajua kuhusu Injili ya ustawi, kwa sababu Mungu anapenda watu wastawi. Ni makusudi ya Mungu watu wastawi. Sasa kabla sijaendelea kuelezea hapo, nikupe mtazamo mwingine wa watu ambao wanashambulia wahubiri wanaohubiri injili ya mafanikio. Kweli wale wanaohubiri injili ya mafanikio, ile injili ina uongo mwingi. Lakini ukikataa kila kitu kinachohusiana na mafanikio kwa sababu watu fulani wanadanganya wengine ili wafanikiwe wao, basi unakuwa unakosea. Kwa lengo la kujifunza kupitia mfululizo huu pia ni kujifunza kwamba Mungu anataka tufanikiwe. Ni mapenzi ya Mungu watoto wake tuishi maisha ya mafanikio. Ni mapenzi ya Mungu watoto wake tuishi maisha ya mafanikio. Mungu anapenda sisi tufanikiwe. Usitupe kabisa mafanikio kwa sababu useme kwamba bana mimi yani mahubiri ya mafanikio si yaungi mkono kabisa, kwa sababu kuna yaliyo na ukweli ndani yake. Ukweli kabisa wa kwenye Biblia. Hatuwezi kuutupa ukweli huo kwa sababu kuna watu fulani wamesema uongo halafu wakawaibia watu. Tunatakiwa sisi wenyewe kwenda kwenye Biblia kujifunza vizuri, au hata wakifundisha unaagizwa kupima yale mafundisho uliyoyapokea, kuona kama yanalandana na neno la Mungu. Kama hayaendani na neno la Mungu, haijalishi ni mtu gani kayafundisha haya mafundisho, hayafai, yaache. Amen. Kwa hiyo lengo ni kuhubiri habari, kuweka sahihi kabisa habari njema ya mafanikio ambayo ipo kwenye Biblia na ni malengo na mpango wa Mungu kwa ajili yako. Na hii ni kutokana na mazoea ya kuzisikiliza habari mbaya ambazo zimeharibu akili za watu, au kuyatafuta maarifa mengi ambayo maarifa yanaharibu tu akili yako, kwa sababu akili yako hiyo haina uwezo wa kuzalisha mafanikio kutokana na maarifa. Mafanikio yako au ufanisi au ustawi wako unatokana na mambo ambayo yako juu ya ufahamu, juu ya akili ya kawaida. Habari njema zinaleta tumaini. Habari njema zinamtoa mtu kwenye uharibifu. Habari njema kabisa ambayo maskini wanapenda kuisikia ni habari kwamba kuna unafuu. Ukisoma katika Luka ile sura ya 4 mstari wa 18 na 19, na pia hiyo pia unaweza kuisoma kule kwenye Mathayo sura ya 11 pale. Maskini wanahubiriwa habari njema. Kumbe maskini bwana hawahitaji hela. Sasa leo wewe nenda kwenye makanisa yote wanaohubiri injili ya mafanikio, watakwambia maskini anahitaji hela. Wewe ukitafuta hata maskini mmoja tu, mpe hela zote zile hela, baada ya kipindi kifupi tu ile hela zitakuwa zilishamuua au zitakuwa zimeisha. Watu wengi sana waliochezaga, walioshinda kamari au wameshinda bahati nasibu wakapata mihela mingi kwa mstuko, aidha huwa wanakufa au zile pesa zinabadilisha kabisa maisha yao. Wanakuwa ni watu wenye tabu nyingi sana, wenye mashaka sana, kwa sababu hela zile zikija, kuna watu wengi watakuwa wanawatafuta kwa sababu ya zile hela, watawasumbua kwa sababu ya zile hela. Kumbe maskini hawahitaji hela, wanahitaji nini? Habari njema. Ninasoma hii kwenye Luka 4:18 na 19. Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana ulioamriwa. Hii ni habari ambayo watu maskini wanahitaji. Imekwisha kukamilika. Yesu aliposoma kifungu hiki, alisoma kutoka katika chuo cha nabii Isaya. Alipomaliza kusoma akasema, leo hii maandiko haya yametimia masikioni mwenu. Alimaanisha kwamba yeye Yesu alikuja kutimiza unabii ule uliotolewa na nabii Isaya. Kwa hiyo kuanzia na Yesu, habari njema zinazohubiriwa zinamtoa mtu kutoka kwenye umaskini. Maskini anaachana na umaskini, kipofu anapata kuona tena, mfungwa anafunguliwa, waliosetwa wanawekwa huru kwa sababu ya ile habari njema wanayoisikia. Kwa hiyo hapo utakapojifunza kwa usahihi maana ya ustawi, maana nitatoa maana mpya kabisa ya ustawi. Sio hela, sio shamba, sio gari. Maana mpya kabisa ya ustawi ambayo neno la Mungu linaisema ndiyo itakayokuwa msimamo wa fundisho letu. Ukijifunza maana hiyo ya ustawi, itakusaidia, utaondokana na presha ambazo unaweza kuwa umezipata kutokana na kutegemea kwamba mafanikio ni elimu. Kwa hiyo nikwambie tu, ustawi sio elimu ya darasani, sio elimu ya kidato cha sijui darasa saba, darasa la 14, chuo kikuu na kadhalika. Sio ustawi huo. Ustawi sio mali nyingi. Ustawi sio hela. Ustawi uko ndani ya mtu. Kama vile ufalme wa Mungu ulivyo ndani ya mtu, vivyo hivyo na ustawi uko ndani ya mtu. Ustawi uko ndani ya mtu. Tutakwenda tutachimba zaidi hapo, ili ukijua, yani inakuondolea pressure na kuondolea mshinikizo kwamba lazima uwe na elimu fulani ili uweze kupata mafanikio fulani. Na pengine mafanikio ambayo tunayaongelea tunayapima kwa kutumia rasilimali za mifumo iliyoanguka. Ili niwe nimefanikiwa ni lazima niwe na nyumba, nimejenga nyumba, nina hela, nina gari, nina kadhalika na kadhalika. Hivyo vitu kweli ni ishara ya kwamba wewe umefanikiwa. Kwa hiyo hatuwezi kupinga kwamba mtu mwenye hela anaweza kuishi maisha mazuri kuliko mtu asiyekuwa na hela, kama watu hawa wawili wote wamepokea ustawi ndani yao. Kwa hiyo ustawi sio hela. Ustawi utauelewa vizuri zaidi jinsi ambavyo tutaendelea kujifunza. Mungu akubariki sana kwa siku ya leo. Basi tuendelee kushirikishana pamoja katika kipindi kinachokuja. Amen.